Hayo yamesemwa na kiongozi wa kanisa la Fire of God lililopo Chanika jijini Dar es Salaam, Mchungaji Dacton Rweikiza, katika ibada ya kushukuru na mwaka wa kupangusa machozi kwa namna kanisa hilo lilivyoweka nadhiri ya kusaidia makundi maalum kwa kila mwaka na kuelezea namna jamii inavyopaswa kuonesha upendo kwa makundi hayo.
Ajili ya sadaka ya upendo kwa ajili ya wahitaji na wanaoishi kwenye mazingira magumu na yatima, wajane na wazee. Tumeguswa kufanya jambo hili kwa sababu ilikuwa nadhiri yetu ya mwaka. Tulipoanza mwaka wetu unaitwa mwaka wa kupanguswa machozi. Na kwa sababu ni mwaka wa kupanguswa machozi, wapo wengi wanaolia na wanaishi kwenye mazingira magumu, hawajui watakula nini, wataishije. Kwa hiyo tumeanza na sadaka ya kwanza ya kuwagusa watu wao ili na Mungu aweze kugusa maisha yetu. Tunaamini mwaka huu ni mwaka wa kupanguswa machozi. Hatuwezi kupanguswa machozi kama si wenyewe hatujapangusa wengine machozi. Kwa hiyo tumeanza kuwagusa wengine wahitaji, wazee, yatima, wajane. Kama mlivyoona leo tulitoa sadaka yetu, lakini pia tumekula nao chakula na tutakuwa tunafanya hivi kila baada ya miezi 6. Kwa sababu Biblia inasema unapowagusa yatima na wajane umemgusa Mungu mwenyewe.
Pia Mchungaji Rweikiza amewaomba Watanzania kutokata tamaa kutokana na changamoto za magonjwa ya mlipuko na badala yake kuendelea kumlilia Mungu.
Niseme tena, Mungu ametujaribu tena kwa hili. Mungu wetu hajashindwa, na tuendelee kuomba na tumwamini Mungu atatuvusha tena. Hili ni jaribu kwetu la kupima mioyo yetu kwamba Mungu aliyetuokoa mwaka jana hajashindwa kutuokoa mwaka huu. Kwa hiyo tukimwamini Mungu na kuendelea kuomba na kuwa waaminifu, Mungu atatuokoa tena. Lakini tukijaa hofu na woga na mashaka, ni dalili ya kumfanya Mungu ameshindwa na tutaangamia zaidi. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, niwaombe maaskofu, wachungaji, manabii, mitume, tuzidi kuweka wito wangu, niseme kwamba tuendelee kumwomba Mungu.
Nao baadhi ya wahitaji waliopata msaada huo wameshukuru kwa tukio hilo na kuomba zoezi hilo liwe endelevu katika maeneo mbalimbali, huku waumini pia wakishukuru kwa namna walivyoweza kufanikisha swala hilo.
Mwenyezi Mungu kwa sadaka mlizotutolea pamoja na zawadi hizi mlizotupa na chakula. Mwenyezi Mungu naomba wabariki waandaaji pamoja na wote walioshiriki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wenye ulemavu umetukumbuka, pia na sisi wengine tumeokoka na tunapenda Bwana Yesu. Lakini pia nashukuru kwa msaada mliotoa. Mungu awabariki sana. Nazidi kuomba Mungu azidi kuwatieni nguvu hata wale wote ambao nao hawajafikiwa na msaada huu, basi Mungu nao ajaribu kuwaita kwa wito wake, wajaribu kufika mahali hapa. Lakini pia nimeshukuru kwa huduma yao nzuri. Mungu akitujalia basi tutazidi kuwa pamoja.
Kuadhimisha pamoja na watu wenye makundi maalum. Kwetu sisi imekuwa baraka sana, imekuwa ni siku njema sana na ni siku yenye utukufu mbele za Mungu kwa ajili ya tendo hili. Kushiriki chakula pamoja na watu wenye mazingira magumu, watu maalum hao ambao Bwana mwenyewe aliwapenda, na ndio maana alisema kwamba ibada ya kukumbuka watu yatima, kuwakumbuka walemavu, wajane, hii ndio ibada iliyo safi mbele za Mungu.
Katika ibada hiyo ambayo imeenda sambamba na kupata chakula cha pamoja na wahitaji hao ambayo ni makundi ya watoto yatima, wamama wajane na watu wenye ulemavu, na kutoa msaada wa vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na nguo, mchele na unga. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.